Sifiwe sana kanisa. Jumapili njema ya tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2025 tumebarikiwa matangazo manne ya ndoa, moja ikiwa ni mara ya pili na matatu ikiwa ni mara ya kwanza, na yanasomeka kama ifuatavyo. Leo tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka wa 2025, hii ni mara ya kwanza tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Sami Kitao Kombe na dada Dama Karisa Saro. Ndugu anaishi GIS Magarini katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Bamba katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni marehemu Kombe Nzai Kombe na mama yake ni Kadi Kombe, mkazi wa Bamba katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Ndarako katika gatuzi la Kilifi. Aliyezaliwa Chamamba Silaloni katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni Karisa Saro Kitao na mama yake ni Salama Randu Unda, mkazi wa Ndarako katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Ijumaa tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2025 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Ndarako. Leo tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2025, hii ni mara ya kwanza tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Samuel Chiro Mwangovya na dada Florence Mbeyu Kombo. Ndugu anaishi Mzambarauni Mtwapa katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Silala Mwarakaya Chonyi katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Chilialia Rimba Tunje na mama yake ni marehemu Mwaka Chilialia Rimba aliyekuwa mkaazi wa Mzambarauni Mtwapa katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Ukunda katika gatuzi la Kwale. Alizaliwa Kavingo Mwavumbo katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni marehemu Kombo Mwakombo na mama yake ni marehemu Mupa Kombo aliyekuwa mkazi wa Kavingo Mwavumbo katika gatuzi la Kwale. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2025 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Mtwapa. Leo tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2025, hii ni mara ya kwanza tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Kennedy Waswa Wanyama na dada Vivian Musinzi Mukara. Ndugu Kennedy Waswa Wanyama na dada Vivian Musinzi Mukara. Ndugu anaishi Mlolongo Mavoko katika gatuzi la Machakos. Alizaliwa Tongaren katika gatuzi la Bungoma. Baba yake ni Jackson Wanyama Ngwangwa na mama yake ni Beatrice Wanyama, mkazi wa Tongaren katika gatuzi la Bungoma. Dada anaishi Kitengela katika gatuzi la Kajiado. Alizaliwa Murakaa Kakamega katika gatuzi la Kakamega. Baba yake ni Cyprian Muraka Mukofu na mama yake ni Maslin Khavetsa Mukara, mkazi wa Murakaa Kakamega katika gatuzi la Kakamega. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2025 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Athi River. Leo tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2025, hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Amani Solomon Garama na dada Rehema Mkiamari Lotan. Ndugu Amani Solomon Garama na dada Rehema Mkiamari Lotan. Ndugu anaishi Tabora Mariakani katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Tabora Mariakani katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni mwenda zake Reverend Evangelist Joseph Garama Katana na mama yake ni Grace Muhaluluhu Ingosi, mkazi wa Tabora Mariakani katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Hola katika gatuzi la Tana River. Alizaliwa Hola katika gatuzi la Tana River. Baba yake ni Lotan Ade Doyo na mama yake ni Elida Makumbuko Ade, mkazi wa Hola katika gatuzi la Tana River. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2025 katika makao makuu ya kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal hapa Mariakani. Kufikia hapo, ikiwa lipo jambo ama neno lolote linaloweza kusababisha kuzuia kuunganishwa kwa ndoa hizi nne ambazo tumezitangaza hivi leo, tunaomba kwamba neno ama jambo hilo liletwe mapema kwa wazee wa kanisa walioko makao makuu hapa Mariakani, ili kwamba maharusi hawa tajika waweze kusaidiwa wakaweze kuyaanza na kuendeleza vyema maisha yao haya mapya wanayo yaendea. Amen.